Mtoaji riziki ni Allah aliyetukuka pekee. Ukiona moyo wako unampenda fulani, awe mke wako au awe mume wako, basi swali istikara na umuombe Allah aulainishe moyo wa mtakaye na akupende. Iwapo mtu yule bado unampenda lakini yeye kakataa posa yako au ombi lako, pia mshukuru Allah na ufanye subira kwa mtoaji riziki ni yeye. Allah na riziki yako hakuna anayeweza kuipinga na wala wewe huwezi kuchukua riziki ya mwenzako. Allah aliyetukuka anasema, na katika mbingu ziko riziki zenu na mliahidiwa. Pia kumbuka, likuliepukalo lina heri. Na wewe sio ombi au posa yako imekataliwa, lakini ukajilazimisha kupenda asiyekupenda, unajitafutia kujiweka mikono kichwani. Mpende akupendaye, asiyekupenda muombe Allah amjalie upendo ampendaye. Kwa maana akiwa hakupendi yeye, sio wote duniani watakaokukataa. Yule aliyejaliwa kuwa riziki yako ndiye huyo atakayekuwa mwenzi wako, na ndiye atakayekupenda na atakuwa mzuri kuliko wote, hata kama hapendezi kwa wengine. Maana unaweza tarajia na kutamani kumuoa fulani na kuolewa na fulani, lakini ukaja kuoa au kuolewa na mtu ambaye kuwa hukumtarajia awe mwenzi wako. Unayejiuliza, yule fulani alimpataje yule fulani, au ulimpendea nini yule fulani, au ulimpata wapi? Allah ndiye kamleta karibu riziki yake na kumrahisishia kuipata. Ndio inaweza kutokea mahali ishatokea, walakini posa ikaja vunjika, usifike mbali ukasema umerogwa. Riziki sio yako, ndio inaenda kwa aliyeandikiwa. Amesema Mtume swalla Allahu alaihi, atakayetaka kusubiri kufanya subira, basi Allah atampa subira, na hakupewa mtu jambo la heri na pana kana subira. Asanteni sana, karibuni katika somo lijalo.